Kumshukuru sana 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 mdogo wangu, lakini pia kiongozi wangu wa dini Firdaus na wenzake wote kwa namna ambavyo wameweza kutukutanisha hapa leo katika jambo hili jema kubwa lenye fadhila kubwa na muhimu ndani yake. Hongereni sana ndugu viongozi na Waislamu wenzangu ambao tumehudhuria hapa. Kulikuwa na mada muhimu ambayo imetolewa na mkuu wa dawati la jinsia, na mimi nikiwa kama mzazi tena mama, naomba nipigilie misumari kwenye yale ambayo ameongea hapa mkuu wa dawati. Sikuwepo, lakini najua kwa sababu kila siku tumekuwa tukiambatana pamoja kwenye kutoa elimu hasa hasa kwa watoto na kina mama. Kina mama wenzangu, watoto wetu wa kike na wa kiume wote hawako salama. Hawako salama majumbani, hawako salama mashuleni, hawako salama majiani. Hakuna sehemu ambapo sasa hivi mtoto utamuweka utasema yuko salama. Tunapata kesi nyingi na taarifa za kesi nyingi, watoto wanaobakwa na kulawitiwa na wazazi wao majumbani. Kwa hiyo nyumbani sio salama. Tunapata kesi nyingi za watoto wanaobakwa na kulawitiwa wakiwa mashuleni. Kwa hiyo shuleni sio salama pia. Tunapata taarifa na kesi nyingi za watoto kubakwa na kulawitiwa wakiwa majiani. Hata katika mitaa yetu pia sio salama sana. Katika jambo kubwa ambalo sasa hivi tunatakiwa kulizingatia ni kuwakabidhi watoto wetu kwa Mwenyezi Mungu. Sisi peke yetu hatuwezi, serikali peke yetu hatuwezi jamani. Lakini jambo kubwa ambalo naomba kuwasisitizia ni kurudi katika misingi ya kuwatunza na kuwalea watoto wetu vyema. La kwanza ni lazima watoto na sisi wazazi tujijaze hofu ya Mwenyezi Mungu. Hivi hivi hatuwezi.
Na hii iftari ni iftari ambayo ninaibeba mimi kama mimi, na ni uradi wangu wa kila mwaka, yani ni desturi yangu kila mwaka mwezi mtukufu Ramadhani lazima nilifanye hili pasina kutaraji malipo kwa mtu wa aina yote, isipokuwa malipo yangu ni kutaraji kwa Mwenyezi Mungu aliyokuwa ni mtukufu. Lakini iftari hii hatuna mfadhili maalum au sina mfadhili maalum anayenifadhili anayeniwezesha kuweza kulifanya hili, la, ni mimi kama mimi ambaye najikusanya kwa hali yangu, sio tajiri sana na wala sio maskini sana, na kitoa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye kunijalia, wala alhamdulillah. Na haya maombi ambayo tumefanya hapa, ambayo ilikuwa sio iftari tu, ambayo ni iftari ambayo ilikuwa imebeba vitu viwili mpaka vitatu. Jambo la kwanza kuwarehemu, yani kuwafanzia kisomo ndugu zetu waliotangulia mbele zake. Lakini jambo la pili kuliombea taifa letu amani. Amani, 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 ambao kila siku hapa lazima tulifanye dua hilo la kuliombea taifa letu amani tunapokutana na watu wa dua. Lakini sekta ya pili, dua ya kumwombea mama yetu, Mama yetu Samia Hassan Suluhu ni mama yetu ambaye anahitajika sana wa Tanzania, tumuombee sana, kwa sababu mambo anayoyafanya hata miaka ijayo huko tunataraji mabadiliko yatakuwa zaidi ya haya. Mama yetu anayafanya mengi makubwa sana, ana haki ya kusifiwa, na sisi wasemaji tuna haki ya kuyasema haya mazuri anayotufanyia mama yetu, rais wetu, kipenzi chetu, kipenzi cha Watanzania. Toka ameingia katika madaraka, katika cheo hiki, wallahi mabadiliko ni mengi sana, hayasemeki. Wenye macho hawaambiwi tizama, yani wenye macho hawaambiwi tizama. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mama yetu Samia anaupiga mwingi sana.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.